Siku hizi tulizo nazo, maadui wa Yesu wanazidi kuongezeka kwa kasi kubwa sana. Siku hizi tulizo nazo, maadui wa Yesu wanazidi kuongezeka kwa kasi kubwa sana katika dunia yote, katika dunia nzima mpendwa, kuanzia mashariki mpaka magharibi na kutoka kaskazini mpaka kusini. Maadui wa Yesu, maadui wa Yesu, maadui wa Yesu wanazidi kuongezeka mpendwa. Na maadui hao mpendwa, nataka nikwambie kama wapo mamilioni kwa mamilioni, ni mamilioni kwa mamilioni, na kama sio mamilioni ni mabilioni kwa mabilioni. Maadui wa Yesu Kristo, maadui wa Yesu Kristo katika dunia hii ya leo, katika dunia ya leo mpendwa. Na maadui wa Yesu hawa wapo kwenye makanisa mpendwa. Maadui hawa wa Yesu wapo kwenye masinagogi. Maadui hawa wa Yesu wapo kwenye misikiti mpendwa. Maadui hawa wa Yesu mpendwa wapo mpendwa katika nyumba zote za kuabudu za aina zote mpendwa, katika ulimwengu mzima. Nataka nikwambie mpendwa, ujue hilo, ulijua mpendwa, kama maadui ni wengi mpendwa, na hawa tena maadui wa Yesu mpendwa, katika dunia yote wapo katika makabila yote na kuna koo zote za dunia hii mpendwa, maadui wa Yesu, maadui wa Yesu. Sasa nataka nikuulize wewe hapo ulipo, je wewe unanisikiliza leo, uhusiano wako na Yesu ni wa aina gani mpendwa? Uhusiano wako na Yesu ni wa aina gani mpendwa? Je, wewe ni adui wa Yesu au ni rafiki wa Yesu? Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unanisikiliza katika siku hii ya leo, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha kubwa sana mpendwa kuona tumepata kibali na neema kuu kabisa kuwa hai katika siku ya leo na kuweza kuyasikia maneno ya Mungu, nami kupata kibali hiki mpendwa, kukuletea habari njema, neno lake Mungu Bwana wetu Yesu Kristo katika siku ya leo. Mpendwa, nakusihi upokee maneno haya kwa moyo mmoja, moyo wa kunjufu mpendwa. Fungua moyo wako ili kwamba mpokee Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa unanisikiliza, unanitazama popote pale ulipo, nakwambia hivi, ni kwa neema kuu kabisa kwamba leo tuko hai mpendwa, kwamba tu hai, tuna uzima huu, maana ni wengi kama na wewe unavyofahamu wameshatutangulia mbele za haki. Sasa shida iliyopo, wameenda katika hali gani? Je, wameenda wakiwa marafiki wa Yesu au wametutangulia wakiwa ni maadui wakubwa wa Yesu? Hasa hapo ni kilio pale unapoambiwa kilio cha kusaga meno ni katika hali hiyo. Sasa mpendwa, wewe unanisikiliza, ninakusihi sana sana katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, kwamba unapopokea maneno ya Mungu usiweke mazoea kama wengi wa kizazi hiki tunaowaona wameshazoea. Shazoea maneno ya Mungu. Anakuambia nafahamu hapa napotaka kusoma, hata sijasoma, nikishasema nasoma kitabu gani na sura gani na mstari gani, tayari mtu anajua. Ndio tumeshazoea. Hatari za kuzoea neno la Mungu. Mimi nakwambia kila siku na kila uchao, neno la Mungu hili lina mafundisho mapya kwako na inakuja katika hali fulani kwa malengo fulani, kutokana na mazingira yako wewe na maisha unayoyaishi na mwenendo wako wa maisha mpendwa. Haijalishi wewe umeokoka au hujaokoka. Hey, huu ni upanga unaokata pande zote, a sharp sword that cuts both sides. Hapa mpendwa, inakata pande zote. Ndio neno la Mungu, ndio neno la Mungu mpendwa. Sasa unapokea maneno haya ya Mungu mpendwa, tuwe sambamba, tuwe pamoja mpendwa. Fungua moyo wako, jipe amani, mwambie shetani kwa saa hii nakuja, nasikia maneno ya Mungu. Hey, sitaki nivuruge shetani, toka katika jina la Yesu Kristo. Maana wengi wenu mnajua mpendwa, natumia muda mwingi katika kuangalia haya mambo ya kidunia. Yaani mtu ameposti vitu havina thamani yoyote, na hii ni shida kwa wale Warokore wa siku hizi na wale ambao hawajaokoka. Mtu anaposti mavitu ya ujinga ujinga, watu wanajua kuigiza mpendwa. Oh, mke na mume wamepigana. Oh, sasa hivi wanatengana. Sasa wanaweka ka episode 1 part 1. Unaona wanavyofarakana, sijui nini. Hayo ndio mnafuata. Sijui huyu na huyu ndio yake iko hivi. Watu wanaigiza, wanaposti mitandao. Haya ndio mnafuata. Mnatumia muda mwingi kizazi ambacho kimeshajitenga na Mungu. Haijalishi wewe umeokoka mpendwa. Nasema haya ni kwa warokore. Mimi injili yangu mpendwa inaenda kwa ambaye ameokoka, ambaye hajaokoka, wote. Maana wote nimeshaona mnafanana, hakuna tofauti. Na ndio maana Mkristo wa leo unakuta amevaa kama maraya, kama kahaba. Ukimwambia wewe vipi, anakwambia Yesu anakaa ndani tu. Yesu anaishi ndani tu, sio nje. Sio nje. Ndio anakwambia. Na ndio utajua kwamba hawa tayari ile hila ya mwovu shetani na udanganyifu ulishawateka, wameshachukuliwa mateka na mwovu shetani. Hey, ndio ilivyo mpendwa, ndio ilivyo, vivyo hivyo ninavyosema. Na wewe labda umeokoka. Warokore wa leo Wakristo, sio Wakristo, mimi na wewe basi ni waite warokore. Maana Mkristo mpendwa ni yule aliye na Yesu Kristo. Mkuwa Mkristo sio kuwa wa dini. Kuwa Mkristo sio Mpentekoste, sio Msabato, sio Jehovah's Witness, mashahidi wa Yehova. Kuwa Mkristo mpendwa sio kuwa Mroman Catholic. Kuwa Mkristo mpendwa sio kuwa Muanglikana, sio kuwa Mbaptist, sio kuwa nani, madhehebu na madini na makanisa yaliyoko nchini mwenu. Hapana, hiyo sio maana ya kuwa Mkristo. Mkristo ni mtu aliye na Yesu Kristo. Mkristo ni yule aliye na Kristo ndani yake. Ni definition iliyo simple kabisa. Kuwa Mkristo, una Kristo ndani yako. Rahisi sana. Sasa wengi wenu mna makanisa, mna wachungaji wenu ndani yenu. Wengi wenu mmemeza manabii zenu wa uongo na mitume wenu wa uongo. Walio wengi wenu mpendwa, mnajua kuisikia sauti ya mchungaji wenu, askofu wenu, bishop wenu, majina yanaendelea. Hizo sauti mnajua kuzisikia, lakini ya Yesu ni shida, ni tabu mpendwa, nakwambia. Ndio maana wewe umekaa unasikiliza ujumbe huu, kuna roho nakwambia siende kwa mchungaji kama vile mchungaji anakuita. Siende kumtembelea mke wake na mchungaji. Unasikiliza neno la Mungu na haujiulizi kwa nini nimekuja huu ujumbe leo nimekuja kwangu, au kwa nini nimejikuta nasikiliza ujumbe huu mpendwa. Mna shida, hamjui. Roho wa Mungu naye anakuambia wewe usiende. Sauti ndogo ile sauti iliyokuteka ya mwovu shetani asema nenda bwana, wewe vipi? Ukienda naweza kukupa nini? Mafuta ya upako nabii anaweza kukupa maji ya upako. Hawa wachawi wanaokusumbua hutawasikia tena usiku. Lakini kumbe Yesu Kristo anataka wewe usikie neno hili na maisha yako yabadilike kabisa, uwe kiumbe kipya, kiumbe kipya ndani yake Yesu Kristo. Lakini kuna karoho au roho nyingine kwambia wewe, unakumbuka ile part 2 iliyokuna, ile part 1 uliyoiangalia, walisema leo ndio part 2 yake inakuja. Ndio wanakwambia na waliachia sehemu ambayo inakufanya yani inakukamata mateka. Ndio tatizo la social media. Hii mitandao ya kijamii ndio tatizo, yani nguvu ya kishetani iliyomo ndio hii, na ni siri ambayo imefichwa na wengi wenu hamuioni. Ndio maana ukiangalia watu wanaohubiri injili ya kweli, tuache hizi injili za manabii wa uongo. Wote wasema, unasemaje ni manabii wa uongo? Wapo wengi, Chunguza kwenye taifa lako, wametabiri mangapi ya manabii na hayakutokea, halafu wanakuja wanawaambia vingine, halafu cha tatizo kubwa, bado mnakimbia pale pale na haujatoka pale, na hamtaki tuambie kama ni manabii wa uongo, mseme ni mtumishi wa Mungu ametumika miaka mingi. Manabii wangapi wanaotoa pesa, maji na mafuta, vitambaa vya upako vyote kwenye taifa lako? Unaposoma neno la Mungu hayo yote hauyaoni, hayaoni mpendwa. Sasa nini ndio shida mlionayo? Shida mlionayo ndio hiyo. Hey, shida ndio hiyo mpendwa. Hamjui hata kuzipima hizo roho, hamjui. Sasa roho hii imewateka wengi sana. Roho kwa Kiingereza wanasema, watakaojua Kiswahili mtatafsiri, wanasema kuwa na addiction, addiction ya kitu, yani wakuwa ni mtumwa wa kitu fulani. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii imeanza kuwafanya watu kuwa watumwa wake. Yani usiposikiliza sehemu ya pili na sehemu ya tatu, angalia Wakristo wengi wanaoangalia mambo ya kidunia, waigizaji wa filamu, mapenzi, wako uchi, baba na watoto, mke. Wapendwa, mnasema hakuna shida, tunajifunza. Unajifunza mpendwa, unajifunza nini? Ngono, uchi. Sasa mnaanza kushangaa hii mambo ya sexual immorality, mambo ya zinaa na uasherati na mambo mengine yanaanzia wapi? Mtoto wako ana miaka 7, 5, 3, amekaa na wewe na anakodoa macho zaidi ya wewe, na yule memori yake inakamata vitu zaidi ya wewe. Wewe mzazi ambaye ni mzee, kama hujui, amekaa mbele yako. Oh, wanaanza kufanya ngono kwenye mitandao mnayoangalia. Haya masirizi mnayofuata. Kipengele cha kwanza, au wanafanya wanaanza kukisiana. Oh, na hiyo mtoto anaangalia, anaona kile kitu ni kizuri, anaona kama shikana, mambo kama hayo. Na wewe ni mlokole, wewe umeokoka, unasema mimi ni shemas, mimi ni mzee wa kanisa, na wewe ndio unaangalia mambo hayo. Angalia, angalia techniques anazozitumia shetani kupitia mitandao ya kijamii, social media addiction, utumwa wa mitandao ya kijamii ambayo ni dhambi kubwa sana kwa wengi. Wengi mnasema tunaangalia tu hatufanyi. Sasa watoto wako unawalisha nini? Hey, hasa unakuja kushangaa mtoto wako ameanza kuzini. Umewaonyesha hayo mambo, wakasema ngoja waende kupima. Hayo hayo mpendwa, tunapenda sana Wakristo warokole, tunapenda sana ya ulimwengu. Ndio maana siku hizi pendwa, sio kwamba watu wa kutazama na kusikiliza mahubiri kama haya hawapo, wapo, lakini wameshakuwa watumwa, wameshakuwa mateka wa shetani. Na ndio maana nakwambia injili mimi nayohubiria mpendwa, sihubiri mawazo yangu, inakuja kuwarudisha kwake Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, aliye hai, aliye hai. Wache kuwa wa dini. Dini zenu mpendwa imekuwa ni kifo, kuna nuka huko. Maana kama wewe umelala unaangalia, oh, leo kuna tamthilia fulani, ni kipengele cha fulani. Pendwa, unaona hii ni njia ya maovu shetani kuteka Wakristo warokole wa leo. Tamthilia namba 3. Kwa hiyo watakwambia itaishia mpaka yani wanakwambia itaishia 150. Angalia ni muda gani mpendwa. Sasa unasema matatizo, shida zinakukumba kwenye maisha, unasema yani huyu Mungu hanisikii kweli, yani Mungu naye Bwana ni shida huyu Mungu hanisikii. Pendwa, muda wako mwingi unaenda wapi? Huyu Huyu mlokole ameshinda pale Jumamosi usiku, amelala saa 6 za usiku, saa 7 anaangalia tamthilia hizo mpendwa. Huyo anakuja anafika kanisani, unamwona tu anaanza kuwatisha na nini, sema huyu ana mapepo ni nini? Namwambia ombea sadaka, anaanza kuomba wagonjwa wote wapone katika jina la Yesu Kristo, ninavunja nguvu za shetani, oh, usingizi wao waachewa. Sasa wana vipi? Wamesema ombea sadaka, anaanza kuombea wagonjwa, anaanza kukemea mapepo huyo, na ni mzee wa kanisa tamthilia. Anasema na yule mwanamke aliyeachika apate mume. Sasa mtu mnajiuliza vipi? Upako wa tamthilia mpendwa ndio huo. Episode 5 ya 5 ile ameona mke ameachika. Anasema wanawake wote ambao hawana ndoa, oh, mlioachika hamna pona. Sasa wamekwambia ombea sadaka, mbona umeanza kwenda kwenye ndoa na nini? Na mchungaji anasema haleluya, anaanza kunena kwa lugha za feki, maana mchungaji mwenyewe ndio anamwamini yule. Nakumbuka yule ndio mzee wa kanisa, mtoaji mkubwa katika kanisa, ana cheo kile kwa sababu ya utoaji wake, na tamthilia ndio zimemjaa humu, sio neno la Mungu. Wakristo wengi walokole wa siku za hizi za leo wamejaza mambo mengi ya dunia ya ulimwengu kuliko neno la Mungu. Na tatizo hata wa walokole ambao na neno la Mungu livyo kichwani na liko moyoni. Shida na ile ni shida pia. Kuweka neno la Mungu kichwani na moyoni ni vitu viwili tofauti. Maana kuwa na neno kweli kweli kiuhakika lazima kwanza lijae hapa. Sasa mpendwa, angalia, huo ndio utumwa wa mitandao hii ya kijamii kwa walokole wengi wengi wengi, mpendwa, wengi. Anapoteza muda mwingi anaongea na marafiki zake, oh, la, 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 bora nini na nini hili, oh, uliona fulani umbea, usengenyaji, mambo ya pumbavu, mambo ya ujinga. Na kwa pumba na wapumbavu na wajinga, pendwa, mliotekwa na shetani na hamjitambui, hamjitambui wapendwa, shetani. Kwa hiyo nakwambia mpendwa, maadui wa Yesu katika ulimwengu huu ni wengi katika siku za leo, kwa sababu ya haya mambo haya ninakuelezea hapa na ambayo nimeeleza mwanzoni, haya mambo yani tumejaza ya mambo ya kidunia sana. Mimi naona ni bora hata usipoliweka neno la Mungu moyoni, basi lijaze kichwani, hata shetani akija angalau kumbuke hata kusema neno hata moja, mpendwa. Sasa tamthilia, umeona anamkamata hivi. Sasa wewe watoto wako wanaangalia, unawafundisha ya kidunia kabisa. Maana kanisani kwenu na tatizo la leo makanisani, mchungaji haruhusiwi kuhubiri zaidi ya masaa haya, na hayo masaa mawili sio mahubiri tu, kuna waimbaji na kwaya zilizo makanisani ni kwaya ngapi? Na ndio maana hata na uasherati tumejaa kwaya karibia 50, wanaimba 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 wanaimba. Mchungaji anakuja kuhubiri dakika 10, anaambia hakuna haja ya kuhubiri sana mpendwa, neno tunajua. Alikuwa mpendwa, hakuna silaha na hauwezi hata kuomba kama hujui neno la Mungu. Hauwezi mpendwa, utaomba nini? Utaomba nini? Utaomba pumba. Hey, utaomba pumba. Hey, utaomba takataka. Utaanza kusema ya kwako, oh Mungu nipe mali, Mungu nipe mali na mimi niwe tajiri wa kwanza duniani. Oh Mungu nibariki, oh Mungu nibariki. Ndio maombi wa na manabii zenu wa uongo wanatabiria hivyo hivyo. Unaona mpendwa? Sasa mzee wa kanisa anaangalia tamthilia, mapenzi yamejaa mule. Wanapoanza kufanya matendo ya ndoa, anaona watu wanakamatana mule, halafu anaambia wewe fumba macho, na tumeshaangalia kanafumba, lakini kanalegeza katoto, kanaona anayopita yote. Kesho yake unafikiri nini? Kesho yake unafikiri nini kinatokea mpendwa? Lazima wale watoto na waende kufanya.
Shetani. Mnanunua watoto wadogo, wanakuambia ndio dunia ya sasa. Mtoto mpe simu ajue kutumia simu ukiwa mdogo, mtoto mdogo. Wewe unajua jinsi ya kuweka system, monitoring system kwenye simu ya mtoto ili kwamba uhakikishe kujua anaangalia vitu gani. Una uwezo huo au unamwachia tu? Kanaanza kuangalia mambo ya ngono, mambo ya takataka zote yamo pale. Ndio mnasema ati ni ndo kulea jinsi wanavyolelewa watoto wa kizazi cha leo, watoto wa kidijitali, watoto wa kidigital, sio analog, watoto wa kidigital, digital, watoto wa kidijitali mpendwa, simu, mtoto miaka 13 kanabeba mimba, au mtoto wa mchungaji amebeba. Hey! Na mchungaji anaangalia tamthilia mpendwa. Hey! Anaanza kuwahubiria. Unaona wazungu wanavyopendana. Hey! Wao penda. Na nalikwambia mpendwa, nenda uangalie siri ya ndoa ijuae ni wale wale wawili hawa. Hey! Pendwa, ndio ilivyo. Anakuja kuambia sasa sasa wewe unatuambia wazungu. Yesu ana kabila mpendwa. Utasema Yesu ni Mwisraeli. Alikwambia nani? Yeye ndio alikuwa taifa takatifu. Taifa lenu likoje? Ni kama taifa la China ambao wamebadilisha Biblia mpendwa, na wanaanza kumtusi Yesu Kristo. Sasa unafikiri Yesu angekuja kuzaliwa China ambapo ndio makao makuu ya shetani, au kwenye taifa lenu ambapo ndio vikao vyote vya maovu shetani vinafanikia? Kwenye taifa lenu ni taifa gani mpendwa? Maana tunapoona, ndio maana nimekuambia maadui wa Yesu Kristo ni wengi wengi. Tuko kwenye haya mambo ya kiulimwengu sana sana. Wapendwa ndugu, na kuuliza umesimama wapi? Maana dunia ya leo ukiangalia kuanzia magharibi mpendwa, kuja mashariki, utoke kaskazini mpaka kusini, utaona uadui ni mwingi na Yesu Kristo. Na ndio maana wapendwa, kama wewe hakika ni Mkristo wa kweli, utapingwa vikali sana. Kama wewe unahubiri injili kama hii inayohubiria siku ya leo, kwamba wanadamu muokoke, au muache dhambi zenu, mpokee Yesu Kristo. Muwe wa Yesu na msio wa dini. Nitapingwa kuanzia na maaskofu zenu. Wataona kwamba mimi napinga, naambia watu wasiende kanisani. Mimi sijasema msiende kanisani, lakini nimesema kanisa lako halina mbingu kwa ajili yako. Kanisa lako sio la Yesu. Maana lazima likizi vigezo na tunawapima wote kwa neno la Mungu hili. Neno la Mungu mpendwa. Kanisa lote na mhubirie, na mimi hapa nilipo hakuna ambaye amekuwa excluded. Hapana, wote ukipima ni hiki neno la Mungu mpendwa. Wanasema na neno la Mungu mpendwa. Hawa watu utajuaje kama wamejichagua hata wenyewe kuja kumtumikia Mungu? Maana wengi wengi tunaowaona siku za leo wamejichagua wao wenyewe, na kama sio wenyewe wamejichagua, basi wamechaguliwa na mashirika ya leo, makanisa. Mifumo hii ya dini, mifumo ya dini mpendwa, imetengenezwa kwamba wewe usipoenda theolojia ukasomea mambo ya theolojia, kwamba wewe hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Uadui na Yesu Kristo, uadui na Mungu ndio huo, ndio huo mpendwa, usiende kutafuta kwingine kwingine, maana mwanadamu ndio anaweka vigezo vya mtu kwa mtumishi. Mtumishi. Ndio maana watu vijana, watu tumeenda theolojia, anakuja anaangalia mahubiri, anaanza kuambia oh, huyu hajahubiri vizuri, hapa alikosea theolojia. Wanasema pendwa, sio theolojia. Roho Mtakatifu amekupa uelewa huo, amekutafsiria mawazo ya mwanadamu tofauti kabisa. Mimi mpendwa, nakwambia sipingi walioenda theolojia. Mimi sijui, labda Mungu alisema na wewe, lakini napinga mtu anayekuja na mawazo ya binadamu kwamba yeye anatafsiri neno na anatafsiri kwa mawazo yake.
Hajasema kweli huyu anasema anayoendana na neno la Mungu. Ndio kipimo sahihi. Hatuendi theolojia nayo inasema hivi. Hapana, neno la Mungu linakubaliana na yale mtu anayosema. Ndio utajua mpendwa, kuwajua na kuwatambua na kuwasoma mitume na manabii wa uongo ni rahisi sana. Mtu akishako sema neno tu unasikia hali ya ndani hapa hapa, kipimo kikubwa sana. Basi unamfuta kwenye maisha yako. Ndio maana nimeshakuhubiria mpendwa, nakwambia futa, futa maneno yote, maneno yote mpendwa, na mahubiri yote uliyosikia ya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, injili za utoaji na kubarikiwa, mpendwa, yafute yote kwenye moyo wako na akili zako uliyosikia kutoka kwa wachungaji wenu wa mishahara, wachungaji wenu wanaohubiri injili za tumbo. Hayo yote uliyosikia mpendwa kwa manabii zenu wa uongo, uliyosikia mpendwa kwa mitume zenu wa uongo, kwa wainjilisti wenu wa tumbo mpendwa, yafute yote na akubali. Acha, acha mpendwa, neno la Yesu Kristo, la Bwana Yesu Kristo lijae kwa wingi au likae kwa wingi ndani yako mpendwa, ndani yako mpendwa. Ni wengi ambao wamejiita wenyewe katika utumishi huu, wamejiita wenyewe katika utumishi. Sasa utawajuaje mpendwa? Wanahubiri mawazo yao, au kama sio mawazo yao, watakuhubiria yale waliofundishwa na mwanadamu mwingine, hapewi na Roho Mtakatifu. Nasema utaona kama mimi nafundisha mambo ya kuwahukumu wengine. Hapana mpendwa, angalia wahubiri wa kweli wapo, wapo, lakini wachache sana, wachache sana mpendwa, wapo tena kwenye mtandao. Na ukiangalia mahubiri ya aina hiyo hayana wafuasi wengi, hayana watu wanaosikiliza wengi. Mimi hapa mpendwa, sio kwamba na promote kwamba uje kusikiliza injili yangu, hapana, na kuonyesha njia iliyo sahihi ya kwenda mbinguni. Lakini kama wewe ni mwenda kanisani, basi bakia hapo hapo ulipo, maana wapo watu wengi wanaoenda kanisani, na ndio maana nimekuambia maadui wa Yesu siku hizi wapo kuanzia makanisani, makanisani. Na wewe unaweza kuwa umekaa kanisani miaka na miaka, lakini adui wa Yesu Kristo. Pia na hawa watumishi ambao wamejiita wenyewe, wao ni maadui wa Yesu Kristo mpendwa. Maadui utajuaje kama wamejiita? Mpendwa, hawakwambii kuishi maisha matakatifu, hawakwambii uishi katika nuru ya ulimwengu ambayo ni Yesu Kristo. Watakupa pesa, wataongea mapumba, wataona performance, uigizaji mwingi kanisani, waimbaji wafanye wanavaa nguo za aina namna gani, sijui nini. Kumwimbia Mungu, kumtumikia Mungu mpendwa, haijalishi umevaa namna gani mpendwa, sio uje. Naposema haijalishi umevaa namna gani, unisikilize vizuri mpendwa, usije ukavaa kama shetani nusu uchi unaenda kanisani na mtu, hapo sio kumtumikia Yesu. Naposema haijalishi, maana ninasema hivi kwa nini? Watu wengi siku hizi imekuwa ni performance, mara wavae nguo za blue, za nyeupe, wavae za namna gani, rangi wanabadilisha kama performance, wanaigiza ndani ya kanisa, tuonekane katika hali hii hali. Hapana, fahamu, unaweza kuwa na vazi moja ambalo ni zuri linalomtukuza Yesu Kristo. Usije kwa sababu mimi nahubiri injili inayopingana. Hapana, sijasema uvae uchi kama malaya wa leo wanaohubiri makanisani. Anasikia hasira, kama ningekuwa na fimbo hata ningewatandika ninyi. Mpendwa, unakwenda endaje? Umevaa uchi, nusu uchi mbele za watu, mapepo, umevaa mapepo nyinyi. Naposema achani kuigiza mambo ya kuigiza. Vaa vazi moja zuri tu la kumtukuza Yesu Kristo, ambayo inamheshimisha. Najua hata kuvaa kwako kumtukuza Yesu Kristo. Kila tunalofanya, kila tunalofanya inasema kwa neno na kwa tendo, iwe kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa utukufu wake Yesu Kristo, sio wewe uonekane mashepu yako na nini. Unafikiri unavyovaa kama malaya kuonyesha mashepu, si ndivyo malaya wanavaa, waonekane miili yao kama wana mashepu, ndio wanajiuza. Kama vile biashara yako mpendwa, biashara yako ionekane bora kuliko ya wengine. Utafanyaje? Kuna namna ya kufanya. Sasa naona unapovaa vile kama hujui maana yake, mwache kudanganya watu. Kila mtu ana jinsi yake ya kupokea wokovu. Shetani wewe, shetani wewe, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Unamtumikia Mungu gani mpendwa? Mungu gani? Mungu gani? Mungu gani? Mungu gani wapendwa? Yaani ninapoangalia kizazi hiki na kuwa na hasira sana mpendwa, na kuwa na huzuni nyingi sana mpendwa. Hamsikii. Yaani kila mtu ameshakuwa msomi hata zaidi ya Yesu Kristo. Kila mtu ameshakuwa na uelewa kuliko neno la Mungu. Maana tunaenda theolojia, mawazo ya wanadamu ndio unatuletea. Hey. Hey. Umeshakuwa msomi wa digrii ya kidunia. Kwa hiyo naweza kutafsiri mambo na kufanya analysis na uchambuzi. Unaona? Pendwa, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu hatuendi kichwa wazi. Kwa Yesu Kristo mpendwa, hatutumii uelewa wetu wa kibinadamu. Kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo aliye hai, mpendwa, kwa Yesu huyu ninayekuhubiria leo, hatutumii yale tuliyofundishwa na mwanadamu mwingine. Na ndio maana wewe kama unatumika na unajidai, lakini unajua wazi kabisa kabisa kwamba utumishi wako umebezi sana kwenye mafundisho, masomo uliyosoma, ukasomeshwa na mwalimu wa kibinadamu. Kuna shida. Kuna shida. Ndio pata anza kusema mimi sijapewa karama fulani, mimi sijapewa karama ile. Anasema ombeni chochote, neno la Mungu. Mungu hajatuambia fulani ndio atafanya muujiza huu na huu. Hapana, hapana. Kwa hiyo acheni kushikilia mambo hayo. Pendwa, tumtafute Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atuwezeshe katika utumishi wetu mpendwa. Hawa watumishi ambao wamejiita wenyewe mpendwa, hawakwambii kutubu dhambi. Hapana, hawasemi hilo. Hawasemi hilo mpendwa. Na ndio maana nakwambia mpendwa, unaweza kuwa unaingia kanisani, lakini kanisani kwako mpendwa ni kanisa ambalo silo zizi la kondoo, ni zizi la mbuzi. Na ukishakuwa mbuzi, wewe uko kwenye zizi la shetani, la shetani, sio la mchungaji wa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Kondoo tu lazima. Kwa hiyo na mchungaji wenu awe ni mchungaji aliyeitwa akachaguliwa na Yesu Kristo. Lakini kama amechaguliwa na mwanadamu mwingine, na ndio shida tunayoiona siku hizi za leo. Shida mpendwa. Yaani mtu anahubiri anaogopa labda hapa askofu atasema mimi nahubiri kinyume na mafundisho ya theolojia tuliyofundishwa. Mpendwa, Roho wa Mungu akwambia hubiri, sema. Kama uliona wale manabii walikufa, wakina Stefano walipigwa mawe mpaka kufa, wakina Petro walikuwa wanafungwa gerezani, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego mpendwa walikuwa wanatupwa kwenye tanuru la moto, kwenye shimo la simba pale mpendwa. Sio kwa sababu walikuwa wanasema yale serikali imewaambia waseme. Hapana, yale ambayo walifundishwa theolojia, hapana. Walikuwa wanahubiri na kusema yale ambayo Roho wa Mungu anawaambia waseme. Na nikwambie siri mpendwa, Roho anapingana na mwili. The flesh, mwili huu unapingana, tamaa yako ya mwili inapingana na Roho wa Mungu. Ndio maana mtu yeyote anayehubiri katika Roho atakukwaza somewhere, na utasikia moyo wako, roho yako inakuhukumu. Unaanza kusema wewe unahukumu, wewe ni injili yako ya kuhukumu. Na ndio mlivyo wengi. Tunapoambia manabii wenu hatuangalii kwa macho ya mwili. Pendwa, atoe pesa kiasi gani, auze vitambaa vya namna gani, viupako vya namna gani, wewe upate muujiza wa namna gani. Pendwa, hata kwa shetani unaweza kupata muujiza. Ukirogwa unaenda kwa mganga wa kienyeji hauponi. Kwa nini ule hauti muujiza? Sasa na ile ndio inatokea kwenye makanisa mengi ya leo, maana shetani anawa confuse, anawachanganya. Angalia wale wote ambao wameshatumika katika ufalme wa shetani, Yaani kila mtu anakuja na ushuhuda na aina yake. Mara mimi nilikuwa mwenyekiti wa wachawi Afrika, na mwingine atakuja tena kwambia mimi nilikuwa mwenyekiti wa wachawi. Sasa walikuwa hapo mwenyekiti wangapi? Mimi ndio nilikuwa wa pili kwa shetani. Lakini ukimuuliza shetani kwa namna gani, atakwambia kwamba sio mbaya, sio. Yaani shetani anawavuruga akili. Hey, ndio ilivyo mpendwa. Sasa nakwambia hivi, maadui wa Yesu Kristo, maadui wa Yesu Kristo ni wengi katika dunia hii, lakini maadui wa shetani ni wachache sana. Hey, ndio maana wewe unaona una urafiki na nabii wa uongo. Kwa hiyo umeshakuwa na uadui na nani? Na Yesu Kristo mpendwa. Hey, maana yeye ni mtumishi wa shetani, na wewe una urafiki na rafiki. Wewe una urafiki na rafiki wa shetani. Sasa wewe tukute nani? Hapana mpendwa, hawezi kuwa rafiki wa Yesu. Hey. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mpendwa, marafiki wa Yesu Kristo ni wachache. Marafiki wa shetani, shetani na marafiki wengi. Wewe utasema unahubiri injili gani? Ndivyo ilivyo mpendwa. Angalia katika dunia nzima, angalia mataifa mengi, kuna sehemu Ukristo haukubaliki mpendwa. Na ninaposema Ukristo mpendwa, na watu wengi hawajui Ukristo ni nini. Watu wengi wanafikiri kwamba tunapowahubiria kuwa Wakristo kwamba tunawaambia, tunawaletea dini za wanadamu. Hatuwaletei dini, hatuwaletei Pentekoste, hatuwaletei Usabato, hatuwaletei Uanglikana, hatuwaletei Ubaptisti mpendwa, hatuwaletei Mashahidi wa Yehova, hatuwaletei wa Uromani Katoliki mpendwa. Hapana, tunakuletea Yesu Kristo aliye hai, maana yeye ndiye yeye aliye njia, kweli na uzima. Hakuna awezaye kufika kwa Baba bila kupitia kwa Yesu. Haiweze. Wewe jidanganye, mimi ni Muislamu, nikiwa mtu nitaenda mbinguni. Mbingu ya nani mpendwa? Mbingu ya nani? Mungu haui. Hakuna Mungu anayeua. Ulimuona wapi? Kwenye taifa gani? Kwenye mbingu gani mpendwa? Huyo ni shetani. Shetani ndo anaharibu uumbaji wa Mungu. Shetani tu, shetani mpendwa. Na ndio maana wewe unasema sasa Mungu maana wengi mnaanza kujiuliza maswali yasiyo ya akili, maswali ambayo hayana ubongo, maswali ambayo hayana swali. Mungu haui kweli? Mbona Mungu ndiye mwenye mamlaka na nini? Mpendwa, unaweza kufa, lakini kama mpendwa umekufa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hujafa, umesinzia. Ndio mnajua mambo mnatofautisha. Maana watu wengi hawajui kifo, maana kifo ni nini mpendwa? Mtu anayekufa ni yule ambaye yuko kwenye ndani ya dhambi, lakini aliye katika Yesu Kristo hafi, analala, na ndio maana roho yake inaenda kupumzika. Tabu na mateso unayoona katika dunia hii mpendwa, unatamani kuwa hapa mpendwa? Nakuuliza, unatamani kuwa hapa? Unatamani ya dunia hii? Unatamani mpendwa wa dunia hii? Mpendwa, nakuuliza, unatamani ubaki hapa? Machungu unayoyaona na mateso na shida na unyanyasaji na uovu na dhambi katika dunia hii, unatamani kubakia hapa mpendwa? Kwa hiyo mtofautishe kufa. Kuna kufa mauti wa milele ambapo Mungu mtu anaenda jehanamu, yaani yeye ameshaambiwa kwamba ni mbuzi upande wa kushoto wa Yesu, na wewe unakufa ambaye unaenda kusinzia kupumzika. Wewe umeshakuwa tayari kuume kwa Yesu mpendwa. Sasa wewe uniambie mpendwa, niambie, unayaona haya ya ulimwengu, mateso, maumivu mengi, natamani bakie hapa. Na ndio maana mpendwa, nimekuletea neno la leo inayosema kwamba marafiki wa ulimwengu huu, marafiki wa ulimwengu huu mpendwa, ni maadui wa Yesu au maadui wa Mungu. Ulikuwa haujui kama wewe ni adui wa Mungu. Una urafiki gani? Una urafiki gani na dunia hii mpendwa? Ulimwengu huu uko mikononi mwa Ibilisi. Sasa wewe una urafiki na ulimwengu. Mpendwa, una urafiki na ulimwengu. Ulimwengu. Neno la Mungu linaniambia wazi. Neno la Mungu hapa linaniambia wazi kabisa mpendwa, kwamba Yeyote yule, kama nilivyokusha kutangulia mpendwa, leo tunakuja hapa sasa, maana hapa neno nasema yeyote aliye na urafiki na dunia hii tayari yeye ni adui na Yesu Kristo au na Mungu aliye hai, Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana, Mungu wetu aliye hai, oh, the uncreated one, the Almighty God ambaye ni omniscient, omnipresent, oh Jehovah Yahweh, yes, Mungu mfalme wa wafalme, wewe unakubali kuwa adui na Mungu. Sasa katika hali gani? Anasema kuwa na urafiki na ulimwengu huu. Nasema sasa urafiki najuaje? Angalia wewe mwenyewe, ndio maana nimekuambia mateso na shida na unyanyasaji unaoona katika dunia hii. Pendwa, watu mnapenda mambo ya dunia sana kuliko ya Mungu. Na ndio maana nimekuambia tunahubiri injili za kweli, injili za kuwaletea wokovu mpendwa. Pendwa, sihubiri kwa ajili yangu, sijihubiri mimi mwenyewe kupata masubscriber na mafollowers na nini na nini na pesa nilipwe. Hapana, mimi hata nisipolipwa siku zote, lakini nikaona watu mnaokoka, mnamkubali Yesu Kristo. Oh, jina la Bwana wetu Yesu lipewe sifa na tukuzwe milele, maana hiyo ndo hazina yangu ya mbinguni. Sasa sijui na kama nawe unataka mpendwa, anza kazi ya Bwana mpendwa, anza utumishi, anza utumishi mpendwa. Usianze kufikiri sasa mimi nitasema nini mtandaoni, watu watanionaje na sura yangu. Hakuna aliyekupa hiyo sura, aliyekupa hiyo sura anajua wewe u mzuri zaidi ya vitu vingine vyote. Mungu ndio ajabu mpendwa, Mungu ni ajabu mpendwa. Yaani hivyo hivi inavyofanana na sura yako hiyo, Mungu anasema wewe ni mzuri zaidi ya vyote alivyoviumba. Hey, na akimwangalia mwingine anasema wewe ni, yani Mungu hana upendeleo, hana upendeleo mpendwa kama wanadamu. Sasa hapa neno ambalo linakujia siku ya leo inasema mpendwa, kwamba rafiki wa ulimwengu huu ni adui wa Yesu au adui wa Mungu. Hasa angalia mpendwa, wewe angalia watu, unapenda mambo ya dunia hii, oh, kwenda disco, night clubs, mambo ya kwenda kustarehe, sehemu za starehe, tumia muda mwingi huko kuangalia hizi tamthilia, filamu za Kiturukia, filamu za Kifilipino, filamu za Kinigeria, oh sijui hizi movie filamu za Hollywood. Muda unaotumia muda mwingi sana mpendwa. Watu wengi mnaona kwamba utajiri wako, mali zako, biashara yako ni ya thamani sana kuliko Yesu Kristo. Maana unaipa thamani juu zaidi kuliko Yesu Kristo. Mpendwa, unajua ni hivyo, unajua ni hivyo mpendwa, unanisikiliza. Watu wengi mnapenda mke wako, unapenda mume wako, unapenda watoto wako kuliko Yesu Kristo. Mpendwa, anasema nini? Ndio maana nakwambia omba, omba, omba kwamba Yesu aondoe roho hiyo. Maana ukishampenda Yesu Kristo zaidi ya vyote, inamaanisha na wale wengine wote utapenda kabisa. Kiukweli utakuwa ni upendo wa kweli. Lakini kama hauna Yesu, hata ukijaribu ule upendo kumpenda mke wako, mume wako, utakuwa ni wa kibinadamu. Ndio maana akifanya kosa kidogo unanuna, unanuna mpendwa wa binadamu. Na kama sasa hauna Mungu, ndio ugomvi sasa unaanzia hapo. Na shetani anafanyaje? Bo, anaingia pale pale, najikuta hamwongei, hakuna kucheka, mumenuna kama yanataka kulipuka kama bomu. Ndio hivyo unasema namkomoa, nimeonyesha, nafikiri mimi ni mtoto na mimi nikuonyeshe, nina kazi yangu, usinitishie. Hey, wewe na mume na anamwambia mke, nakulisha bwana, wewe tunakaa hapo, wewe kula tu, na ni lugha chafu chafu. Hao ndo walokolewa siku hizi. Maadui na wa Yesu ni wengi katika dunia hii na marafiki ni wachache. Sasa neno hili leo limekujia mpendwa, ili kwamba wewe hapo ulipo uwe rafiki wa Yesu, ujue hey, mpendwa, Unaona una mashamba makubwa, mali nyingi, yani vitu hivyo, magari mazuri ya kifahari, yani hivyo vitu vyote unavipa thamani kuliko Yesu Kristo na kuliko damu ya Yesu Kristo, damu ya agano ile iliyokuosha na kutakasa dhambi zako mpendwa. Lakini vitu hivyo unaona ni za thamani sana kuliko Yesu Kristo mpendwa. Na ndio ilivyo kwa wengi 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 katika siku za leo tulizo nazo mpendwa. Sasa tuende kusoma neno la Mungu mpendwa, tuone haya mambo yako, tuone neno la Mungu inasemaje kuhusu haya mambo na hii hali ya wanadamu, ya maisha ya wanadamu wengi katika siku za leo. Wewe unasema unabisha kama Yesu ana maadui wengi kuliko marafiki. Na wewe unaweza kuwa unaenda kanisani na bado ni adui, ni adui kabisa wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenda kanisani kutoa sadaka la kikumi, mpendwa, hakikufanyi kuwa rafiki na Yesu. Hapana, hapana, hapana mpendwa, mpaka ufanye haya ambayo tunaenda kusoma. Sasa nasoma neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika waraka wa Yakobo sura ile ya 4, tunasoma kuanzia mstari wa 3. Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Mpendwa, unaomba haupati, unaomba Mungu hakupi. Sio kwamba Mungu hana cha kukupa mpendwa. Unaomba Mungu haondoi shida na matatizo katika maisha yako. Sio kwamba Mungu hawezi mpendwa. Unaomba ubarikiwe, lakini unaona baraka zipo. Sio kwamba Mungu hana uwezo. Oh mpendwa, unaomba una njaa, yani maisha magumu. Oh, sio kwamba Mungu hawezi kuondoa hali hiyo mpendwa. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tunaomba kwa nia mbaya. Unaomba kwa nia mbaya mpendwa, ukivipata utumie kwa nia mbaya katika tamaa zenu, ndio neno la Mungu linasema. Unaona, kwa nia mbaya. Hasa wengi wenu mnajidanganya kama Mungu ni mwanadamu, hawezi kujua yale yaliyoko kichwani mwako. Ka kichwa haka aliumba yeye vyote, kama vile mtu aliyetengeneza gari kwamba hajui kila sehemu ya gari. Sasa wewe ni zaidi ya vile, wewe uko mikononi, kiganjani mwa Mungu hapa. Sio kwamba unaomba haupati, sio kwamba Mungu hakupendi. Nakwambia hivi, Mungu anakupenda na upendo wa Mungu kwako ni zaidi ya vitu vyote. Yaani Mungu anakupenda hata zaidi ya mume wako. Mungu anakupenda hata zaidi ya mke wako. Mungu anakupenda hata zaidi ya wazazi wako. Mungu anakupenda hata zaidi ya watoto wako. Mungu anakupenda zaidi ya mchumba wako. Mungu anakupenda zaidi ya mume wako mtarajiwa. Mungu anakupenda zaidi ya mke wako mtarajiwa mpendwa. Maana kumbuka, alimtoa mwana wake pekee Yesu Kristo kwa ajili yako wewe na mimi. Nani ataweza kufanya hivyo kwa ajili yako? Nani katika dunia hii? Hayupo. Hayupo na hata kuwepo kamwe. Huo ndio upendo wa Mungu mpendwa. Akamtoa mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee Yesu Kristo akatufia. Upendo wa ajabu sana mpendwa. Sasa sio kwamba hakupendi, lakini anaangalia huyu. Unajua mpendwa, Mungu ndo anajua kila kitu. Kuna wengine anajua unaomba, umeugua kwa muda mrefu, umeenda akaanza kukwambia mambo ya ajabu ya ajabu, lakini anaona wewe mpendwa, hata tunaomba uponyaji ni kwa nia mbaya, au hata hayo magonjwa wewe ndio uliyesababisha, na hata kama hujasababisha mpendwa, anajua yeye kwa nini, anajua ni kwa nini mpendwa, anajua ni kwa nini. Sio kwamba hakupendi, anakupenda, ndio maana anakupa uzima, japo katika hali hiyo ya kuumwa na kupona na kupata nafuu, bado una uzima, una uhai. Na wengi wanakufa wanaondoka, lakini wewe kwa miaka hiyo yote umekuwa ni mgonjwa. Mbona mimi sifi ni nini? Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu anajua ni kwa nini, ni kwa nini mpendwa. Labda bado wewe unapenda ulimwengu sana, ulimwengu sana mpendwa, zaidi ya Yesu Kristo. Hasa nasema watu ninyi walokole wa siku za leo wafeki sana, sema mnaomba mpate, yani unaomba, yani mimi nimeomba mpaka ndio maana mnaanza kukimbilia kwa manabii. Mnaona kama hiyo ndio suluhisho rahisi, kwamba kwa manabii vinapatikana kiurahisi.
Kwa Mungu sio rahisi. Maana kwa nabii unaweza kufeki. Hey, unaona? Wewe nenda na kibana na kila nini? Kibendera na peperusha una nani ya nabii wako. Picha ya nabii wako na uweke maandishi. Nabii mkuu tunakupenda. Utoke kwenye mkoa wako uende kwa nabii. Uone kama atakupa mamilioni. Lakini kwa Yesu nafanya hivyo. Na ndio maana hao manabii zenu wanaodharau, wanamchukia, wanakuwa na mdharau Yesu Kristo. Wanasema ona, yani mimi, yani ni mkuu hata zaidi ya Yesu. Watu wanadiriki kunifanyia hivi. Sasa nyie mbona hamfanyii Yesu? Sasa wanakuonyesha kama Yesu huyu ni fake, ni mdogo kwake yeye. Lakini wengi hamna macho ya kiroho kuelewa. Maana yule angesema, kama angekuwa na Yesu wa kweli, angesema, angekwambia ndugu, ungeandika, oh, naenda kumwabudu Yesu Kristo wa nabii fulani. Angalau Yesu Kristo kwa nabii fulani, sio nabii fulani. Yaani yeye unamuweka juu ya Yesu, unamuweka juu ya Yesu Kristo. Na ndio maana hao unaweza kufeki, lakini kwa Mungu hapana, haiwezekani. Ndio maana utaomba useme nipiga magoti kwa nia mbaya mbaya, unataka uombe wewe mchungaji mkuu nini, lakini kwa nia mbaya kwamba uweze kujichumia masadaka. Mungu anasema kaa pale pale ulipo, utakuwa mwinjilisti mpaka siku yako ya kuaga dunia hii. Ndio unyenyekevu wako utakuwepo. Maana hapa neno la Mungu linasema, ninaposoma Mungu kwamba anawapinga wajikuzao, wenye viburi wajikuzao, anawapinga Mungu wajikuzao. Anasema lakini huwapa neema wajinyenyekezao. Labda mpendwa, katika hali ulionayo hapo ndio una unyenyekevu. Anaona kikurusha pale juu, akupandisha kidogo, utaanza kufanyaje? Kuwa na kiburi kama wahubiri wengi wa siku za leo. Sasa mpendwa, tuendelee kusoma maneno ya Mungu hapa. Sasa nikwambie hivi, kama wewe unaomba kwa nia mbaya, kama unaomba kwa nia mbaya, bora uache. Acha vyote. Hey. Acha vyote au badili au badilika kutoka ndani. Acha kujificha ficha. Kwa Mungu hakuna hayo. Hawezi mpendwa, hawezi. Hey. Na sasa nikupe na siri. Nyewe mnaokimbia kwa mitume na manabii wenu, eti kwa nabii. Pendwa, Yesu hapatikani ndani ya kijumba. Hapana. Yesu aanzie nyumbani kwako, pale nyumbani kwako wewe na watoto wako na familia yako. Maana Yesu yuko ndani hapa. Hapa mpendwa, ndio Yesu Kristo alipo. Hey, hasa inakuwaje mnakimbia kwa mitume na vibendera mnachora na manabii zenu? Oh, nabii mkuu. Mkuu nabii gani? Hao mapepo mafrimasoni wa kuzimuni. Na ndio maana mpendwa, hata ukiandika unaenda kwa Yesu kumwabudu Yesu kwa nabii fulani, bado tuna wasiwasi na wokovu wako. Hey, japo umetumia sentensi nzuri, maana yule nabii hatumjui, anamtangaza Yesu kweli? Anatangaza wokovu, anahubiri wokovu, au ni wa pesa pesa tu? Yesu alikuwa nazo Mungu, mpendwa ndugu, Yesu alikuwa nazo pesa nyingi, japo katika hali ya binadamu alikuwa na maisha ya umaskini. Alizaliwa katika familia ya umaskini, alikuwa nazo pesa nyingi sana sana kuliko mwanadamu yeyote, lakini haya yote ni ya ulimwengu huu, sio ya ufalme wa mbinguni. Kama walishasoma kwenye Biblia, akwambia Mungu aliumba dola ya Marekani, akaumba euro ya Ulaya, akaumba dola ya Canada, akaumba sijui rupi, sijui nini. Hayo yote hapana mpendwa. Shilingi ya Kenya, ya Tanzania hapana, ya Uganda, franka za Burundi, franka za wapi? Hapana mpendwa, hauyaoni hayo ya wanadamu, hayo ya wanadamu. Mpendwa, tuendelee kusoma hapa tuone kwa nini neno la Mungu linatuambia maadui wa Yesu Kristo siku hizi ni wengi kuliko marafiki zake. Yesu anapingwa na watu wengi, hata waliomo makanisani. Mpendwa, tusome hapa mstari ule wa kumbuka, tunasoma waraka wa Yakobo sura ile ya 4, tulianza mstari wa 3, sasa tunasoma mstari wa 4. Anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki Wa dunia ni kuwa adui na Mungu? Kizazi cha wazinzi anatuita. Neno la Mungu linasema hivi, hiki ni kizazi cha uzinzi. Ndio maana washerati makanisani humo. Ndio maana tunaona mpendwa, mataifa ya magharibi yanaanza kusambaza na kupromote ushoga, shoga wanaita all members of LGBTQ2+. Wanaanza kupromote maajenda haya katika dunia hii, wanaweka vitisho kwa mataifa masikini, mataifa madogo madogo, kwamba msipokubaliana na mambo haya wanawekea vikwazo. Enyi kizazi cha uzinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki, neno la Mungu linatuambia kuwa na urafiki na dunia ni kuwa na uadui na Mungu. Mpendwa, ndio anasema neno hapa, inatuambia hivi. Sasa jichunguze wewe, je, unapenda dunia kiasi gani? Oh, kujipodoa, kujiremba, oh, makeups, wigs la mchina, oh, sijui kuvaa mataiti, wahubiri ambao wanaonekana kama malaya kwenye madhabahu. Madhabahu mpendwa, tunawaona hao wote. Kupenda dunia, mitindo, kufuatisha mambo ya kiulimwengu. Mpendwa, ndio anasema hapa, anatuambia sasa wewe jichunguze. Mnakimbilia mamali, mapesa nini? Mpendwa, hayo ni ya dunia. Hayo ni ya dunia. Mpendwa, sijasema usifanye kazi ili upate uraji, lakini kumbuka hata usipofanya ukamtukuza Yesu Kristo, ukamtumikia kwa kweli, atakutunza mpendwa. Hey, utaniangalia useme sasa wewe unasema nisifanye kazi yoyote niende kumtumikia Mungu. Kama amekuchagua, kumbuka hauamui wewe mwenyewe. Omba na Mungu. Omba na Mungu. Muda ukifika akwambia nitumikie mimi, pendwa, atakuhudumia. Hey, hivi vyote Mungu ndiye ana mamlaka juu ya vyote. Ana uamuzi wa mwisho. Japo shetani amepewa, yeye ni kama tu mtoto unapompa kitu, lakini hawezi. Kwa mfano mtoto anamwambia hii gari ni ya kwako na hawezi kuiendesha. Ndio shetani alivyo. Hey, pendwa, ndio sasa ilivyo. Kuwa na urafiki na ulimwengu huu ni kuwa na uadui na Mungu. Mambo haya ya kidunia mnayofuatisha wapendwa, haya dunia. Hey, kuwa na urafiki na dunia ni kuiga haya mambo ya ulimwengu mpendwa, na ndio walokole wa siku hizi tulionao, hata watumishi tulionao wanakwambia ni dunia ya kisasa, usionekane yani mtu wa kizamani. Ndio maana tunapohubiri injili za kutubu dhambi, unaona kama ni injili ambazo ni za zamani, zishapitwa na wakati. Mpendwa, lakini injili ya kweli ni kwamba tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa, acheni kuipenda dunia, acheni kutwaliwa na mifumo ya kidunia, kuangalia hizo tamthilia, kutumia muda mwingi kwenye social media mpendwa, kuliko kutumia muda mwingi kuyasikiza maneno ya Mungu. Ndio maana unaona mpendwa, uangalie hata wewe mwenyewe, jaribu kutafuta wale wanaohubiri injili ya kweli ya kutubu dhambi na kuokolewa mpendwa, injili ya wokovu, sio ya pesa na kubarikiwa na vitambaa na mafuta ya pako. Wale wana wafuasi wengi, na hizo ni injili potofu. Haijalishi wewe umehubiri miaka mingapi mpendwa, kama unauza vitambaa na mafuta na havimo kwenye Biblia mpendwa, hapana, wewe ni upotoshaji, ni uganga wa kienyeji. Hii ni miujiza ajabu ajabu. Watu wanakanyaga watu mitume, wanajiita ni mitume, mpaka anakuja amewakalia watu wengine kama anaendesha gari. Unaona, nyewe vipofu wa kiroho na wapumbavu na wajinga katika mambo ya kiroho. Nakuwa na yani mnachukulia mambo ya wokovu kama ni ya hofu ya mpendwa. Kama haya ni yale anayosema mchungaji wako au nabii wako. Hapana mpendwa, wokovu haupatikani kwenye makanisa mnayokimbilia. Sasa nasema wewe ukishakuwa tuna urafiki na ulimwengu huu, kimbilia mali hayo na mapesa, majumba makubwa, magari ya kifahari, utajiri, kwenda kupenda mambo ya anasa, twende kujivinjari, twende beach tukafurahie, tukae uchi nusu uchi beach, tunacheza basketball, tunacheza volleyball nini wapendwa, tuende Hawaii, tuende beaches za Wasaga Beach huko Ontario, Canada. Pendwa, yani haya mambo haya yote, yani ule muda wewe baada ya kutumia na Yesu Kristo unapenda ya ulimwengu, ndio uadui. Hawaendi kanisani watu wa hivyo, na watumishi wengi wa siku hizi mpendwa, hawa ni tatizo. Tatizo la kwanza, wanamtumikia hata Mungu. Yani unajua mpendwa, kudedicate maisha yako kumtumikia Mungu Yaani kuyatoa maisha yako kwa mtumishi wa Mungu, sio kwa muda fulani, yaani utumike mpaka miaka 60 70. Hapana. Ina maana hapo hujatoa maisha yako yote, ulitoa maisha yako nusu, kiasi fulani, kingine ukabakiza. Utumishi wa kweli wa kumpa Mungu maisha yako wa maisha wa milele pendwa, ni mpaka siku yako ya mwisho ya pumzi, yaani siku nakata pumzi, ndio utumishi wa kweli. Lakini angalia utumishi wa siku za hizi, siku za leo pendwa, watumishi wengi anatumika miaka 65, anakuambia mimi nina staff, nataka kula nini? Pensheni. Pensheni zianze mpendwa. Unaona, ndio maana nimekuambia haya ni mashirika ya binadamu. Ukiangalia kwenye Biblia unaposoma, hawa watumishi wengi watumika mpaka siku yao ya mwisho, wanakufa, wengine wanapiga mawe, wengine walio katika njia gani, wakati wa vichwa. Mpendwa, ndio utumishi wa kweli. Hajasema walistaafu wakaanza kula pension. Mifumo ya kibinadamu. Nani alikwambia kwamba kuna watumishi wengi kiasi kwamba hakuna, sisi sote haturuhusiwi kumtumikia Mungu? Hapana mpendwa, dunia hii imejaa waovu. Waovu, maadui wa Yesu ni wengi. Maadui wa Yesu ni wengi sana kuliko marafiki. Na pia watumishi ni hivyo hivyo, wamejiita wao. Mpendwa, tusome, tuendelee hapo kusoma. Anasema, anatuita kizazi cha uzinzi. No, hiki Sodoma na Gomora ile uliyosikia ndio hii ya leo unaiona. Unafikiri tunampendeza Mungu mpendwa? Hapana, tunamkasirisha Mungu sana sana, na ghadhabu ya Mungu iko juu ya watenda maovu. Maana yule yote ambaye ni mtenda dhambi, yeye ni adui wa Mungu. Hey, ndio maana nimekuambia maadui wa Mungu ni wengi sana. Hey. Unaweza kuwa hutendi dhambi lakini wapenda ulimwengu. Hey, unaona hapa mpendwa, yaani wewe haujijui hata kujua. Napenda mapambo, kujiremba, mambo ya kidunia. Watumishi wanapokuambia injili ya kweli, unasema ni wanaohukumu. Wanapokuletea injili hii, unaona kama ni kuhukumu. Hey, kwamba unaipenda dunia sana kuliko Yesu Kristo aliye hai, kuliko Yesu Kristo. Tusome hapa tumalizie mpendwa. Anasema kwamba basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui na Mungu. Ndio maneno ya Mungu mpendwa. Amesema kila mpendwa, anasema kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo unaona ni kitu wewe mwenyewe unafanya kama binadamu, yaani wewe ndio unachagua, sio kama ni mtu fulani. Mpendwa, ni uamuzi kumbe unaofanya wewe peke yako mpendwa, unaamua kuwa rafiki na dunia na ulimwengu huu. Mpendwa, wa ulimwengu wa mambo ya dunia, unapoanza kuweka mawigi ya mchina kubadilisha nini, mpendwa, vivyo hivyo unavyoonekana wewe ni kiumbe umekamilika. Mungu aliweza kumaliza kuumba tumboni mwa mama yako ukazaliwa, baada ya miezi 9 alijua uumbaji wake umekamilika, akasema tazama u mzuri, na ndio ukazaliwa pale. Hey, sasa wewe mpendwa, unapenda dunia sana. Hey, disco, unapenda marafiki zako kuliko Yesu Kristo, unapenda wazazi wako kuliko Yesu Kristo, unapenda mali zako, biashara yako mpendwa, unaipa thamani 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 kuliko Yesu Kristo. Hey, unapenda ulimwengu kuliko Yesu Kristo. Na wengi mpendwa, mtaikosa mbingu kwa hili hili. Wengi wenu mnapenda sana wachungaji wenu, mnawasikiliza sana wachungaji wenu wa mishahara, mnawasikiliza wengi, wengi wenu mnasikiliza manabii wenu wa uongo na mitume wenu wa uongo. Pendwa, mnawasikiliza hao mitume na manabii wa uongo, mnawasikiliza sana kuliko kumsikiliza Yesu Kristo. Mnawapenda sana, mna urafiki sana na hao kuliko Yesu Kristo. Mnataka wewe una urafiki na maaskofu zenu kuliko kuwa na urafiki na Yesu Kristo, kwa sababu unataka uwe na urafiki na askofu wenu akupromote. Labda ulikuwa mchungaji mdogo, anataka uwe mchungaji mkuu. Sasa hao wa jimbo, wa kata, pendwa, Ndio mnafanyaga hivyo. Lakini sasa ndio maana unajisogeza sana kwa askofu wenu, lakini kwa Yesu unajitenga mpendwa. Na ndio ilivyo. Labda wewe ni muumini ndani ya kanisa, hey, ukaribu sana na mchungaji, unampelekea umbea, mambo ambayo sio ya kweli. Hata mchungaji hajakaa kiroho, anaanza kutikisika, anaanza kutetemeka, anaanza kuogopa, anasema sasa hii ni nini? Honi na mambo hayapo. Lakini ndio unajenga urafiki na mchungaji wako, na huku unajenga uadui na Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, haya ndio mnayakimbia sana. Pesa, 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 pesa hii, watu wote katika dunia hii ni wachache ambao hawapendi pesa. Na mimi ni kitu ambacho nishaona ni mavi. Unaweza kuniangalia ukasema kwa kuwa haunazo. Hata niwe nazo mpendwa, siwezi nikakubali jamaa na ndugu na jirani yangu akaishi maisha mabaya sana na kipindi mimi na utajiri. Hapana, hiyo sio roho ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Na ndio maana mimi nawauliza wachungaji na maaskofu na hao manabii zenu wa uongo wanakusanya vikumi, masadaka makubwa sana, wanaweka mifukoni mwao, maakaunti ya benki ya makanisa yamejaa. Watumishi wanahangaika kujenga makanisa, yani wao, lakini mashirika haya maakaunti zao zimejaa. Sasa tunauliza, wajane wanahangaika, maskini wanateseka, na hao hao ndio mnazidi kuwaibia wapendwa. Na ndio maana nakwambia hili eneo la pesa, pesa hii, na ndio maana ilimnunua Yesu Kristo. Yuda akalipwa akamsaliti Yesu Kristo. Pesa hii na watumishi wengi itawagharimu kwenda jehanamu. Hii pesa. Kwa hiyo mtumishi, angalia na wewe usitumike ukiwa katika uadui na Yesu Kristo. Kumbuka, ukiwa na uadui na Yesu Kristo sio kwamba atakufanya usubiri neno. Hapana mpendwa, Yesu ni wa ajabu. Ndio maana anakuletea ujumbe huu siku ya leo, ili kwamba na ujichunguze na ujirekebishe, ili kwamba ubadilishe maisha yako na mwenendo wako na msimamo wako. Pendwa, umhubiri Yesu Kristo aliye wa kweli, usiendane na matakwa ya nabii wako mkuu, usiendane na matakwa ya askofu wenu mkuu wa jimbo, labda wasijue wa makao makuu. Hapana, endana na Yesu Kristo, uwe na urafiki wa karibu sana na Yesu Kristo. Pendwa, kuwa na urafiki, jenga urafiki, uhusiano wa karibu sana, uhusiano wa kiroho na Yesu Kristo aliye hai. Acha uhusiano wa kibinadamu mpendwa, jenga kwanza uhusiano wa karibu na Yesu Kristo, na hii inakuja katika kuomba Mungu, muomba Mungu, kumwomba Mungu, kumwomba Mungu mpendwa, kila uchao na kila siku ya maisha yako mpendwa, na pia kwa kusoma neno lake, kwa kusoma neno lake mpendwa, na sio kukimbilia kwa mitume na manabii, sio kukimbilia kwa mitume na manabii wa uongo, sio kuwakimbilia maaskofu zenu, sio kujenga urafiki na uhusiano wa kibinadamu na wachungaji wenu na maaskofu zenu. Mpendwa, nisikilize vizuri, sijasema kwamba ufanye uadui na wachungaji, sijasema waanze ugomvi katika makanisa. Hapana mpendwa, na wote kuwa wanaongozwa na shetani. Hapana, nachosema kwanza fanya uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Tengeneza uhusiano wako wa Yesu Kristo na Yesu Kristo uwe ni bora kuliko vitu vyote, na ndio maana hao wengine utawapenda kweli na utaona utumishi utazidi kuimarika, kanisa itazidi kuimarika na kusonga mbele mpendwa. Na ndio maana kuwa rafiki wa Yesu Kristo lazima kwanza uwe adui wa ulimwengu huu, uwe na uadui na mambo na ufalme wa giza na mambo ya giza. Haya mienendo ya kidunia na mitindo ya kidunia, lazima uwe na uadui na mambo hayo, uyapinge, ujue kwamba humo ndio mnarogewa, shetani ndio mnanaswa na shetani katika mambo haya ya ulimwengu mpendwa. Ndio maana ninyi ambao hamjakomaa kiroho, mnapohubiria injili hizi za kuwaonyesha mitego na njia mbalimbali ambazo shetani anazozitumia, mnaona kwamba hatutaki muonekane warembo na wazuri. Pendwa, hizo ni takataka, ni mavi, ni mavi mpendwa, ni mavi, ni mavi mpendwa. Sasa ndugu, nakwambia mpokee Yesu Kristo. Jenga uhusiano wako na Yesu Kristo. Hakikisha kwamba wewe na wadui na dunia hii.
Na kuwa na uadui na dunia hii mpendwa, sio kwanza kutukana watu, kuanza kufanyaje, kuanza mpendwa, kuua watu. Hapana, huo sio uadui. Unakuwa na uadui. Naposema na ulimwengu ni ufalme wa giza wa mwovu shetani. Yaani wewe unabomoa na kuharibu nguvu za mwovu shetani. Wagonjwa wanakuja, wewe unaombea, wanapokea ponyaji. Unaona tena dhambi unawahubiria waokoke na kumpokea Yesu Kristo. Hiyo ndio hali ya kuwa na uadui na dunia. Unawapenda wanadamu wote na kwamba uwavute na kuwaleta kwa Yesu Kristo. Na wewe uwe kioo unaivaa hata mwonekano wako mpendwa, katika mavazi yako, kusema kwako, kuongea kwako, kutembea kwako. Unajua hata Petro walimuona katika kutembea kwake, mpendwa, kusema kwake, walijua huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa wewe unaona kana watumishi wengi na walokole wengi siku hizi unaonekana kama malaya, unaonekana kama wazinzi, halafu watu wakisema mnasema wanawahukumu. Yesu angalie nje tu nini mpendwa. Hapana mpendwa, wanaposema hivyo mpendwa, sio kwamba mpendwa ndio uishi maisha kama malaya na wazinzi. Hapana mpendwa, wewe unapokuja kwa Yesu, Yesu angalie wewe uko katika hali gani, angalie wewe ulitenda dhambi gani, umejaa maovu mpaka ni damu zinaonekana kwako mpendwa. Yesu anawewe, damu ya Yesu Kristo itakuosha na kusafisha. Sasa mpendwa, inakwambia kuwa adui na ufalme wa giza, na tukiwa na uadui na ufalme wa giza ndio utaona Kristo, mtaona kuanza mateso. Lakini Wakristo walokole wa leo wanaamini kwamba hawatapitia mateso. Ni kwa sababu mko fake sana, mnaogopa kusimama imara. Mnapoona watu wanatenda mambo ya giza hamsemi chochote, na nyinyi mnakubaliana tu. Wapendwa, ndio Wakristo na walokole na wachungaji na waumini tulionao siku hizi. Walokole fake, waumini fake, wahubiri fake, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wote wote mpendwa, walimu wa uongo, hao wote mpendwa. Ndio maana tunaona hakuna mateso, mnaona ni raha raha raha, mnacheka. Mpendwa, kuwa kwa Yesu ni gharama inayokosti maisha mpendwa. Angalia mitume wote waliomtumikia Yesu katika kweli, walikufa katika vifo vya ajabu ajabu vya kutisha sana na kusikitisha, lakini hawa wanamtumikia Yesu, wanamtumikia Yesu katika njia za kiserikali, mpaka wanasema sitaki niikose pensheni yangu. Lakini wewe nakwambia katika siku ya leo, kuwa adui wa ufalme wa giza na mtukuze Yesu Kristo na ujenge ufalme wa Mungu mpendwa. Ubarikiwe kwa kupokea maneno haya mpendwa, na niamini kwamba kuanzia siku ya leo mpendwa, umeacha kumkimbilia Yesu kutoka Tanzania kwenda Afrika Kusini, kutoka na au Afrika Kusini, kutoka Zimbabwe kwenda mpaka Nigeria, kutoka Nigeria kwenda Marekani, kutoka Marekani kwenda Uingereza, kwenda Ujerumani. Eti mnawafuata mitume na manabii wa uongo. Hao ni wa uongo, ni fake mpendwa. Acha sasa. Sasa anza kujenga na kuimarisha uhusiano wa kiroho kati ya wewe na Yesu Kristo kwa kusoma neno mpendwa, na kuomba kila siku bila kukoma. Omba bila kukoma mpendwa, ndio neno la Mungu linatuambia. Sasa mpendwa, ninakushukuru sana kupokea maneno haya na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, na wape ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba nao wawe marafiki na Yesu Kristo, ili kwamba wasikose mbingu mpendwa, maana Yesu anarudi. Ubarikiwe kupokea maneno haya, na tutaonana tena katika ujumbe ujao. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.